Wanasema siku zote mbiu ya mgambo ikilia ina jambo, aghalabu kudzacha inalia lakini haitoi machozi, ina mambo. Ni saa 2 na dakika 8 saa ni za Afrika ya Mashariki. Karibu mtazamaji kwenye awamu ya Lala kwa mkono wa buriani, aghalabu siyo biriani. Tuko kwenye mbiu za siasa, siku 90 chini zimesalia kuweza kwa Kenya kuingia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Tayari tushajua wagombeaji ubunge mbalimbali kote nchini, tiketi zao, useneta, ugavana na hata marais. Tunachosubiri tu ni kujua mgombea mwenza. Lakini yote tisa, mtazamaji, asubuhi ya leo kwenye mdahalo mzima studioni tunabonga siasa, tunazungumzia siasa na siasa za nini? Siasa za miungano na ugawaji wa maeneo almaarufu zoning. Ndani ya studio kutusaidia kulichanganua hili ni mwana mchanganuzi wa sera za umma ambaye anajulikana kama Arnold Maliba, ambaye pia yeye anagombania kiti cha eneo bunge la Dagoretti Kaskazini. Si mgeni sana, yuko ndani ya studio. Vile vile pia katikati, mtazamaji, ninaye B Mwenda Kioko Selina ambaye yeye anagombania kiti cha uwakilishi wanawake gatuzi la Machakos kwa chama cha FPK. Na mwisho kabisa ninaye wakili mchanga zaidi kutoka gatuzi 003, namzungumzia Shukrani Mwabonje ambaye amejitosa kwenye ulingo wa siasa kuonea kiti cha useneta gatuzi la Kilifi kwa tiketi ya UDA. Moja kwa moja nikianza nawe ndugu Maliba, upande wako, je, unazungumzia vipi kuhusiana na hizi siasa za miungano nchini? Wengi wanasema ni coalitions of confusions ama ni coalitions, miungano ya kisiasa, watu wanasema changanyikiwa tu.
Unajua, tangu tupitishe katiba ya mwaka wa 2010 kidogo architecture ama mfumo wa siasa zetu ulibadilika kwa ukubwa sana. Kwanza sio kwa sababu tu ya ugatuzi, lakini ni kwa sababu pia imeweza kuwapatia wanasiasa changamoto hasa katika kiwango cha kitaifa, vile ambavyo wanaweza kupanga siasa. Hapo awali ilikuwa kidogo ni rahisi. Ukiwa na pesa unapendeka nationally, ilikuwa unaweza kujitoza na ukimbize. Lakini kwa sasa kutoka wakati huo imekuwa ni vigumu sana yeyote yule kuwa rais ama kuwa na usemi katika kiwango cha kitaifa bila kutengeneza miungano. Na sio kama kitambo pale penye rais alikuwa anamchagua mtu tu kwa sababu hata tulikuwa tunasema kwa roadside declaration, unasema nimemchagua Shukrani leo awe vice president wangu ama akuwe waziri, na inapitika hivyo. Kwa sasa kidogo kuna mipangilio tofauti, na hivyo imewapea wanasiasa changamoto, hasa vyama vikubwa, kwa sababu hamna yeyote yule kwa mfano ambaye anaweza kuwa rais wa nchi hii kama hataungana na kujenga miungano ama coalitions, kuleta watu pamoja. Kidogo ni vigumu. Hadi baadaye wakati ule tutakuwa tushapitia hii socialization, tukawa tumejel na tukakuwa sasa tunaweza kuchapa siasa ya kitaifa. Kwa hivyo sidhani kuwa ni kitu mtu yeyote anaweza kuavoid kwa sasa, huwezi kukiepuka. Uwe uko Kenya Kwanza ama uwe Azimio, ni lazima utafute watu wengine ili tuungane. Jambo hili lilisukumiliwa kwenye katiba ili tuweze kuzuia rule by minority. Nikupe mfano, mwaka wa 1992 ama 1992, rais mstaafu hayati Moi wakati huo alipata asilimia 24 ya kura. Kura za Matiba za Odinga naye Mwai Kibaki zilikuwa mara tatu zaidi ya zake, na bado akawa rais. 1997 the same same thing ikajirudia. Ikawa kidogo unapata watu wachache wanaweza kuwa wana as in, rule ya minority ya mtu ambaye anashinda na kura kidogo na akaweza kidogo, inakuwa inakosa legitimacy. Hiyo ndio ilikuwa challenge. Kwa sasa hivi ili uwe rais haitatosha tu wewe kuchukua kura za jamii yako ama jamii mbili, itabidi uende zaidi, na hivyo ndio at least katika the effort ya national building. Kwa hivyo kuanzia hapo ilikuwa ni muhimu sana niseme msingi wa kule ambako tuko. BBI upande mwingine ilikuwa inajaribu kusuluhisha shida hizi kwa kuleta vyeo vingi kidogo kidogo ili wale ambao wanacheza siasa za kitaifa, mfano kidogo ukiangalia kama Azimio, kumekuwa na shida sana na tetesi za nani atakuwa mgombea mwenza.
Ndio.
Ni kwa sababu kidogo kile kiti ambacho unaweza kumtafutia mtu mwingine ambaye ako na uzito kiasi kukusaidia ushinde kura ni kimoja tu, ni naibu wa rais. Lakini BBI ilikuwa imejaribu Let me just say kudemocratize hiyo space kwa kuongeza vyeo kidogo, ingawa ukiangalia kwa upande wa raia ilikuwa ni kama iko selfish, lakini zile shida ambazo unaziona wakati huu Azimio zilikuwa zingetibiwa na shida hiyo, na sio kuwa Kenya Kwanza pia imeshatoka tayari. Unaona kuna tetesi, kuna kelele kule Nyeri, watu wanapiga kelele, wanasema kama si Rigathi basi sisi hatuoni tukienda vizuri. So changamoto zilizoko kuwa ni kuwa hauwezi kushinda kura hii kwa kuenda peke yako, na hivyo ndivyo tutakuwa tunajenga taifa.
Bila shaka. Maliba anasema kwamba siasa za sasa ni miungano. Bi Selina, unakubaliana na kauli hii?
Hata mimi nakubaliana na yeye kwa sababu kukua peke yako hauwezi, na nashukuru sana coalition vile ziko kwa sababu zinapea watu wengi chance pia ya kukua in the government, kwa sababu kila mtu anaweza kujileta na yeye aonyeshane ni nini anaweza leta kwa hiyo kwa muungano, ndio watu wake pia waweze kusaidika. Kwa hivyo nasema mi naunga mkono coalition government kwa sababu inatoa nafasi ya watu wengi sana kukua katika government, ANC, watu wengi kusaidika. Kwa hivyo mi naunga mkono coalition. Sisemi confusion yenye iko ni kwa sababu kila mtu anataka kabila lake ama jamii wake waweze kupata nafasi kukua deputy. So mimi nasema hiyo confusion si ati ni mbaya, ni vile tu kila mtu anang'ang'ania aweze kukua kwa hiyo coalition. Kwa hivyo naunga mkono.
But Selina, ndio unaunga mkono miungano, lakini bado tunaangalia ndani ya miungano zipo siasa za kikabila, zipo siasa za migawanyiko. So kama miungano ni kuweza kutuleta pamoja, kila mtu apate nafasi yake, lakini mbona kila mtu analalamika? Mbona kila mtu analalamika?
Kwa sasa hivi wanalalamika kwa sababu bado hawajapewa nafasi, lakini niko sure wakishapewa hiyo nafasi, hiyo malalamishi itaisha. Na ujue hatuwezi toshea sisi wote. Kwa hivyo ni vizuri wale wenye wako uongozini wakuwe makini sana, kwa sababu mwenye watachagua kama running mate itadetermine sana kama utaweza kupata ushindi ama utashindwa. Kwa hivyo malalamiko kuisha ni ngumu, kwanza kwa sasa hii ni mingi sana, kwa sababu bado hawajatangaza ni nani mwenye anapewa hiyo running mate.
Safi, turudi kwake Mwabonje. Wewe uko chama cha UDA ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, lakini pia mule tunasikia muna manunguniko.
Ndio.
Je, wewe kama wakili unakubaliana na sera za miungano ya kisiasa nchini?
Mimi nakubaliana na sera za miungano ya kisiasa kwa sababu tunafaa kujua kuwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa hapa kuna mambo mawili ambayo yalileta hii miungano. Jambo la kwanza ni kuwa kila mtu anataka kuwa kwenye ballot itapofika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Sasa tumeona kuwa hapo nyuma vyama vimekuwa vinafanya ule uteuzi wa direct nomination. Okay? Sasa wewe kujaribu kutoka pale kwa huu mkakasi wa direct nomination, wewe unaunda chama chako. Ushaunda chama chako pale, umeshajipatia upato wa kuwa mimi itafika tarehe 9 mwezi wa 8 mimi nitakuwa pale debeni. Lakini baada ya kuunda chama chako unajua kabisa ndio sisi tushinde nyadhifa zingine kama za ugavana ama za urais, lazima tuungane. Sasa umeunda chama chako wewe kama labda ni MCA, ushajiweka pale debeni, lakini unajua vile vyama zile nyadhifa zingine lazima mfanye nini? Lazima muungane. Kwa hivyo kuungana si kubaya. Lazima tuangalie kihistoria, mbona watu walianza kuungana. Ni sababu kila mtu anataka kuwa kwenye debe. Ukiangalia kwa sasa wagombea huru, I think mwaka huu ndo tuko na rekodi kubwa ya wagombea huru. Na wale wagombea huru, tuseme kwa mfano tu yeye ni MCA. Yule mgombea huru pia akienda kupiga kampeni zake ataulizwa, seneta wako ni nani? Mbunge wako ni upi? Mwakilishi wako kina mama wako ni upi? Rais wako ni upi? Sio atasema ndio nisiulize hawa maswali mengi sababu wewe ni kiongozi, lazima utoe mwongozo. Atasema sasa mimi ni mgombea huru labda MCA, lakini seneta wangu ambao namuunga mkono ni nani? Ni Mwabonje. Sasa jambo la msingi ama jambo la muhimu ni hizi vurumai nyingi ambazo ziko kwenye hivi vyama vingi tutazisuluhisha vipi? Sababu penye wengi hapakosi vurumai.
Kweli?
Yeah.
Sasa vyote hivi tumefanya mazuri. Mazuri yapo ya miungano, lakini lazima tujizatiti tuhakikishe kuwa hizi vurumai ndogo ndogo zitatolewa vipi. Sasa swali muhimu ni
Ndio.
hii vurumai mtafanyaje? Watu wameingia kwenye mirengo, hii vurumai mtakuwaje? Hii mirengo lazima iwe ni mirengo ambayo ni ya sera. Ya kwanza tunataka tushinde uchaguzi, lakini pia sera zenu lazima ziwe moja. Sababu mkiingia katika ile mirengo sera zenu ziko tofauti, ndio maana kuna hizi sintofahamu zote. Na mimi kitu ambao sijapendezwa sana na mirengo mingi, sisemi kwetu, ni ile mirengo ambayo mkiingia pale kila mtu mwangania nyadhifa. Ingekuwa sera zetu za chama fulani, chama fulani na chama fulani ziko sawa ama zimewiana, ndio maana tuko mrengo mmoja. Tushinde, alafu baada ya kushinda sasa ni nyadhifa sasa tutaangalia huyu amefanyaje, huyu amefanyaje.
Shikilia hapo hapo Mwabonje, nitarudi kwako, nizungumza vizuri sana vurumai. Nitakuja nikupe kisa cha vurumai alafu nikushike na swali. Turudi kwa Maliba. Amezungumzia nukta nzuri kwamba anahisi umuhimu wa miungano ni sera, zile policy ambazo zitasaidia, lakini si kugawana mamlaka. Lakini Maliba, tumeona hii miungano tayari imesha draft agreements za kugawana mamlaka, which is which?
Mimi hasa background yangu nikikuwa kwa public policy, za technical person ama naweza kusema za government technician, mtu wa kufanya serikali ifanye kazi. Nimekuwa nikiangalia ahadi ambazo wanasiasa wanapeana kuanzia kwa MCA, MP, governor, hata katika presidential level. 97% ya hizo ahadi wanapeana already exist ama tayari zipo either kwenye sheria kuu, kwenye constitution, kwa statute, sheria zilizopitishwa na bunge katika viwango tofauti, ziko kwenye policy na hata zingine ziko kwenye programs. Hamna hasa kile kitu ambacho ni kipya. Huo ndio ukweli. Ukiangalia ahadi zote, kama wewe ni mtu mwenye umekuwa una access na umechukua time ya kuangalia zile instruments tumekuwa tukitumia, unapata hamna ahadi mpya hawa viongozi wanasema. Hamna. 97% zipo kwenye kwa shelf moja ama pahali kwingine, kwa policy, kwenye sheria, kwenye mipango ambazo tunaendeleza tayari. Kwa hivyo ingekuwa kwa uhakika kabisa tungekuwa tunafanya siasa za kuangalia uongozi. Na kuna kuwa sometimes sisi huwa tunasema kuna 3 C's za uongozi. Kama utadistill uongozi kuwe kwa wepesi sana, unasema iko na C's tatu. Kiongozi lazima kuwe caring, ama kwa lugha ambayo kidogo ni competent tutasema a leader must have empathy. Ni mtu mwenye anakufeel, anasema anaweza kuona situation yako na kufeel. So empathy, hiyo kitu cha kwanza, hiyo ndio C ya kwanza ni caring. Ya pili, kiongozi lazima kuwe na character. Kidogo sio hatutafuti malaika, lakini ni mtu ambaye kidogo ni tabia ambazo ako na sifa zitajika, na mtu ambaye unaweza kumwacha na mtoto wako na ukarudi jioni. Alafu C ya tatu, kiongozi lazima kuwe competent. Unaona hapo sijataja education, lakini tunaangalia hapo ndani ya competence kuna nini? Kuna education, kwa sababu kuna watu wenye wanaweza kuwa competent through experience, exposure na vitu kama hivyo. So tukiangalia mambo ya kuwa watu hawagawani viti, unajua rais, at least ukijua mfumo wetu wa siasa, wakati tuko na new regime, rais ako na viti kama 5,000 at his disposal zile anaweza kupeana, kuanzia kwenye cabinet, parastatals, diplomatic corps, political jobs za kupanga watu hapa na kwingine. Kwa hivyo hatuwezi toroka kitu hiki cha kusema kuwa sisi hatutaki vyeo, kwani hawa nao wamekuja kufanya nini? Wanatafuta mamlaka ili iweje? Wako hapa. Unajua sisi ni taifa la watu waoga, na mara mingi hatupendi kuuliza maswali magumu. Mtu akikwambia kuwa hawa wengine wanataka viti na vyeo, wewe unatafuta nini? Hautafuti hapa kuja kuwa mtu wa kufagia na kutembea huku chini. Hapana. Everybody else mwenye ako kwa hii election, hasa at the presidential level, political parties zinataka ku seize the power so that they can then administer state. And then the administration of state at the top tunazungumzia public goods kwa mfano. Kwa hivyo kabla tuanze kuzungumzia kushughulikia wananchi, ni lazima tuwe na leadership ama na timu ile itafanya nayo kazi. Na hapo ndio sasa tunaanza kuwa na vurumai. Unajua kwa kimombo tunasema politics of consensus are boring. So ukiona watu wanasukumana kidogo, sijui Shukrani kwao kama alikuwa na nomination. Na kama alikuwa na nomination, hiyo kuvurutana kidogo inafanya excitement.
Au jamaa alipita direct.
Inafanya excitement kunakuwa nayo kwa ground. Lakini kukikuwa ni politics ya tunakaa huku nyuma, umeona pale penye hawajafanya nomination, watu walikaa kwa boardroom, alafu kulikuwa na political science, si political science, party scientists. Wakaamua fulani yeye ndiye anafanya nini, anastahili kwenda zaidi. Kidogo hizo siasa za consensus sio nzuri sana na hazisaidii sana demokrasia, kwa sababu demokrasia ni upinzani wa mawazo.
Mawazo na fikra, watu wanafikiria, watu tofauti wanakaa chini wanasema hili jambo lako ni tofauti. Na vyeo ni muhimu kwa sababu kama hatuna mtu ambaye amekalia kwenye steering wheel, hatuna dereva. Kama hatuna mtu mwenye ataingiza watu kwa matatu ama makanga pale, hatuna biashara hiyo siku. Kwa hivyo hicho cheo bado ni muhimu. Na kama hatutakuwa na abiria ambaye unakalishwa kwenye kiti chako, basi hatutakuwa na order. Kwa hivyo vyeo pia ni muhimu. Ni vizuri, unajua kwa siasa lazima tupashane moto, tugwarane makucha hapa na pale. Lakini kwa kusema ukweli, hivi vyeo ni muhimu. Vile watu wanapanga timu yao. Mimi sioni shida kwenye hizi vurumai. Hasa hivyo ndio demokrasia ina machua. Kuwa tutabishana hapa hivi kwa mawazo, lakini baadaye tufanye kazi kwa goal moja, kuwa at the end of the day tuko na Project Kenya ambayo ni lazima tufanye nini? Tukuze. Kwa hivyo kidogo hii ndio demokrasia. Sio mbaya watu wakiulizana maswali magumu na wakiulizana hizi vitu ambazo zinaendelea kwa sasa. Lakini kama demokrasia itakuwa, wanasema kama hauna changamoto basi either unafanya kitu wrong ama umepotea.
Shikilia hapo hapo Maliba. Maliba, mtazamaji huyu sijui kwa nini alikwenda kule, angekuwa mtangazaji, maana we anazungumza kama Rashid Mwamkondo. Turudi kwako dadangu Selina Mwende Kioko ambaye ni mwaniaji wa kiti cha wakilishi wa kike gatuzi la Machakos. Bi Selina, tunazungumza siasa za miungano na zoning. Je, wewe kama mwanamke, kiongozi mwanamke, unaona kwamba hii miungano ina favor wanawake? Because tumeona wanawake wengi wakilia kwamba hawakupatiwa tikiti ndani ya miungano. Si afadhali wangesimama wagombezi huru?
Asanti sana Rashid kwa hilo swali. Ndio ukweli tumeona wanawake wengi hasa wenye walikuwa wanafaa kwenda kwa nominations na wengine wakaongeleshwa wa step down ndio wengine wapewe. Kwa hakika hilo haliwezi kuwa fair, especially kwa sisi wanawake, na tunatetea kukuwe na ile two-third gender rule. So hii mambo ya zoni inaleta shida kwa sababu kama nikiongelelea wanawake sisi sasa, kama hatujapewa hiyo opportunity, hata hiyo nafasi ya kufika hata kwa ballot. Unajua already tulishakatwa. Na mimi nimekuwa nikiambia wanawake kama unaona pali huko hapa kufaidi ama it is not favoring you, tafadhali kwa mapema. Kwa sahii sasa naona ni kama ni late, lakini nilikuwa nahimiza wanawake, ukiona pali huko kama hauko favored na hutaweza kufikia kwa ballot, jitoe tu na mapema, kwa sababu kama kwa hakika tunataka wanawake wengi wawe kwa uongozini, lazima tuwape hiyo nafasi ya kufika hata kwa ballot. Kuna watu wengi sana wanalia kwa nini tumetegwa, na ndio wanasema politics is a game of interest, na watu wengi wanaangalia nani ako popular sana ndio wana mwedos something like that. Lakini mimi ningeomba wa leaders wetu, kama kabisa tunataka tukuwe na hiyo two-third gender rule, tuweke wanawake wengi, kwa sababu tukifanya hiyo zoni na tunawatupa nje, bado tutaendelea kuwa tumefinyika na hatutakuwa tunasonga mbele kama nchi, kwa sababu mi naamini wanawake tunaweza na tunajua na tuko na very good qualities of leadership. Kwa hivyo mi ningeomba hao viongozi wetu waruhusu wanawake wengi wakuwe kwa, hata kama wamekatwa, ikifika kwa nomination waweke hiyo kipendeleo, kwa sababu already unajua sasa naongea wengi wao wameshakatwa. Kwa hivyo sasa saa hii sijui ni nini, kama mtu ameshatolewa ndio mwingine aekwe, because of hiyo mambo ya popularity. Sasa unajua already alishakatwa. Kwa hivyo mimi naomba our leaders wakishaingia in leadership, tafadhali muhakikishe tuko na so many women wamekuwa nominated, ndio at least hata sisi tusikie tuko mahali inafaa.
Bila shaka ni Bi Selina, sisi KUDZACHA tunamjali, tumemweka kati kati. Turudi kwako ndugu Shukrani Mwabonje, ulikuwa unazungumzia hoja nzuri kwamba sera unazoziafiki juu ya miungano ni kwa matakwa ya yule raia wa kawaida, lakini si maswala ya kugawanya mamlaka. Sasa nakushika saizi, William Kabogo ambaye yuko kwenye chama cha kujibeba ndani ya muungano wa Kenya Kwanza ametishia kuondoka, akisemaje? Anahisi kidogo kiongozi wenu naibu rais William Ruto ana favor Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, kwa sababu kwenye ile agreement ya jana sijui atapata nini, sijui atapata nini. Turudi pale pale kwa vyeo, wasemaje?
Wajua Bwana Rashid, Waswahili walisema binadamu si kamili. Na mara nyingine tunaungana sababu ya sera, lakini sababu binadamu hatuaminiani ni lazima mikataba iwekwe chini.
I like that.
Sasa tuseme wewe Rashid, kuna mtu hapa kwenye studio labda Fadhili hivi anasema kidogo nimepungukiwa na hela, nisaidie na shilingi 1000 kadhaa.
Ndio.
Wewe unaweza mpatie ukimwamini kuwa huyu anarudisha, lakini mara nyingine itakuwa muhimu sana kama mimi wakili kukwambia basi iandike chini, maana hujui itakuwa lini atabadilisha nia.
Ndio.
Kwa hivyo vile vile sera tuko nazo zote moja katika kwenye Kenya Kwanza, tunaamini mambo fulani fulani, lakini hapo nyuma ama hapo mbeleni tumeona mikataba mingi watu wameshinda uchaguzi kama ile wakati wa Kibaki na Raila wameshinda uchaguzi, alafu tetesi zinatoka kuwa walikuwa ni wagawanyi nyadhifa fulani fulani, lakini haikuandikwa chini, kwa hivyo haijulikani nani alikuwa apewa.
Memorandum of understanding, eh?
Understanding, wengine wanasema nyingine haikupelekwa kwa hiyo, huo wakati ulikuwa hakuna hii Registrar of Political Parties, ilikuwa hakuna. Sasa ni muhimu tuandike vile chini because hatujuani vizuri, tunaaminiana lakini hatujuani vizuri. Ndio maana sasa ile mikataba inawekwa pale. Lakini tungekuwa sisi ni malaika ama tunaaminiana vizuri, basi ingekuwa si lazima ile mikataba. Now, jambo la pili lilitaja kuhusu Kabogo, sitaki kuliingilia sana, lakini ningesema hivi. Wajua katika michezo, hata katika mpira, kuna wengine watalalama, watazama kocha fulani unampendelea kiungo fulani. Kwa hivyo kama tuko ndani ya mirengo, kama tuko ndani ya chama, mambo kama hayo ni kawaida kutokea. Acha hata Kenya Kwanza, hata katika chama changu cha UDA, katika huu mchujo, kuna watu walikuja wakasema huu mchujo mimi siukubaliani nao, mimi hata kwa sasa najitoa katika chama.
By the way, ulienda mchujo fikiri?
Mimi sikwenda mchujo Mwabonje, sikwenda. Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa pamoja, lakini chama kikasema mimi niko na upato wa juu, kwa hivyo nipewe
Political science, eh? Ama ni party science?
party science. Nikaambiwa mimi Mwabonje huko na upato wa juu, sasa wewe weka. Na yeye pia akajitoa kwenye ule mrengo. Kwa hivyo mazungumzo ama kuvutana vutana kidogo katika chama ni mambo ya kawaida. Hakuna chama ambao utaniambia Rashid 100% mtaingia pale ndani, kila mtu atapewa kila kitu kidogo na riziki. Hata kwenye familia, ndugu zetu, tumekuwa pamoja na mama ama baba akileta zawadi pale mezani, kuna mmoja atasema huyu ndugu yangu mkubwa ameletewa zawadi nzuri kunishinda. Kwa hivyo malalamiko ni kawaida, na katika siasa malalamiko ni mambo ambayo tutazoea. Kitu cha msingi ni tujiulize kama haya malalamiko yana msingi. Angekuwa amesema yeye hakupewa kabisa nafasi katika Kenya Kwanza, lingekuwa jambo tofauti. Lakini akisema kuwa ni nyadhifa fulani anapewa, lakini kidogo anaona haina uzito ama haina msingi, basi mimi naweza sema hayo ni malalamishi ambayo ni ya kawaida na yatatokea, si Kenya Kwanza, si mrengo wa Azimio, si mrengo hata 2027, lazima yale malalamishi yatatokea. Lakini cha msingi ni kuwa wameelewana kuwa sera za Kenya Kwanza ni sera ambazo kila mtu pale ndani anazijua na anazifuata, na tukienda kwa uchaguzi ni hizo sera hizo ambazo ndio tutawaambia wananchi kuwa Kenya Kwanza inasimamia hivi na hivi na hivi na hivi. Yes.
Bila shaka mtazamaji, ni wakili chipukizi Shukurani Mwabonje, mwaniaji wa kiti cha useneta kwa chama cha UDA gatuzi la Kilifi. Pembezoni kushoto niko naye mchanganuzi wa sera za umma Arnold Maliba ambaye amejitosa ulingoni kugombania kiti cha eneo bunge la Dagoretti Kaskazini, na katikati yuko mwanamke wa kipekee ndani ya mahojiano haya Bi Selina Mwenda Kioko wa chama cha FPK anawania Women Rep kule Machakos. Turudi kwako Maliba, tuzungumzie swala zima la zoning ambalo limezua tumbo joto, si katika muungano uno wala ule. Nakumbuka hata nyinyi pia watu wa DAP kule magharibi mwa Kenya mlisema hakuna hati kwamba hati huku ni stronghold ya ODM tufanye zoning. Swala la zoning unalichukuliaje Maliba?
Msingi wa vyama vyote ni kuwa chama ni lazima kiwe cha kitaifa. Ukienda kuandikisha chama chako kwenye ofisi ya msajili wa vyama ama Office of the Registrar of Political Parties, vyama vyote vina threshold the same, kuwa at least one of those things ni lazima kuwe uwe chama cha kitaifa. Huwezi kuwa chama cha pwani ama magharibi ama kaunti fulani. Kimsingi mimi sikubaliani kabisa na suala la zoning.
Ingawa strategically lina maana yake na liko na advantage yake, na wote vyama na wanasiasa wako kwenye mchezo huu kwa sababu ya kucapture power. Ukisha capture power, then you can administer state. When you administering state, then kuna hizo strategies zingine na hizo ahadi zingine wanapeana. But hapa pale ambapo tupo kwa sasa ni wakati ule ambapo vyama vinajipanga ili viweze kupata kipande at least cha power. So kidogo tumeona kumekuwa na zoning, na hata Nairobi ukiangalia hamna kwa mirengo ile miwili. Unajua nimesema kuna mirengo miwili alafu kuna ule mtu wa number 3. Huyu mtu ambaye anazungumzia bangi. Kidogo ame excite ground. Huyu ukiangalia vizuri anaweza kuwa mtu wa tatu tukipiga hesabu baadaye. Lakini kwa mirengo hii miwili umepata kidogo kumekuwa na pahali ambapo vyama vinaamua tukuachie. It's a gentleman's agreement. Some of those agreements ni kidogo ni ngumu, haziwezi kuweka kwenye sheria ya kuandika hata wakapeleka kwenye msajili wa vyama kwa sababu vinakinzana na sheria. Kwa mfano Article 38.
Maliba, shikilia tu hapo hapo, kumradhi kwa kukatiza.
Yeah.
Mwelekezi wetu kidogo ananiambia tulikopa madeni na lazima tuyalipe. Tutakaporudi tutaanzia hapo. Mtazamaji, basi tuchukue mapumziko mafupi, twende madukani. Tutakaporudi tutasonga mbele studioni. Niko naye ndugu Arnold Maliba ambaye ni mgombeaji wa kiti cha ubunge eneo la Dagoretti Kaskazini kutoka chama cha DAP. Katikati yuko Bi Selina Mwende Kioko wa chama cha FPK ambaye anagombania Women Rep gatuzi la Machakos, na karibu yangu yuko ndugu Shukurani Mwabonje, mwaniaji wa kiti cha useneta gatuzi la Kilifi kwa tiketi ya UDA, tukizungumza siasa za miungano na ugawaji wa maeneo. Pumziko fupi, tutakaporudi tutasonga mbele. Hii ni Kudzacha. Bila shaka mtazamaji, karibu tena kwenye awamu ya mwisho ya mpango mzima wa kipindi cha Kudzacha, ambapo ndani ya studio tunazungumzia kuhusiana na siasa za miungano na vile vile pia ugawaji wa maeneo. Na kabla ya kuchukua mapumziko mafupi, tulikuwa kwake ndugu Arnold Maliba, mgombeaji wa kiti cha ubunge Dagoretti Kaskazini kwa DAP, ambapo alikuwa anajenga hoja kuhusiana na zoning. Karibu tena ndugu Maliba.
So jambo la zoning lilikuwa ni kuwa vyama vijaribu kuelewana ili visipoteze, na mfano mzuri sana wamekuwa wakitumia Lang'ata, eneo bunge la Lang'ata mwaka wa 2017 ambapo NASA ilikuwa na candidates wawili wa ODM na wa Wiper, na then Jubilee ikaweza kutoroka na kiti ambacho wamekuwa wakifikiria ni kuwa ni chao. So vyama vinajaribu kubalance kati ya kuheshimu haki za watu za kuchagua wale viongozi wao na pia kubalance interest zao so that walazimishe kura. Ni kujaribu tu, ni ujanja wa kupanga kura ama strategy ya kupanga kura ziweze kukaa pamoja. Makosa ya zoning ni kuwa, kwa mfano, tayari uko na tiketi ya chama, alafu chama kinaingia kwenye mapatano na chama kingine, alafu unaondolewa kwenye ballot. Haujakuwa consulted, hawaja consult watu wako, kwa sababu hii chain yote kama tutaangalia kama conveyor belt, kuna watu wanakusupport kule chini, kuna wewe pia umejipanga, umefanya haya mambo yote na hakuna space ile ambayo watakuweka kwingine. Kidogo zoning ina undermine democracy. Vyama we don't form parties so that then zikuje zi step down kwa zingine. Chama kinapokubali zoning, well, strategically it could make sense at that particular level, lakini inakinzana na zile itikadi ambazo zina inform formation of political parties. Ni sawa wanajaribu kupanga hapa pale na kwingine, lakini kumekuwa na ujanja ndani ambapo wale viongozi wenye kidogo wako karibu na party leaders, viongozi wale wenye wana control political party scientists, unaambiwa wewe sasa leo tumeamua hauna umaarufu wa kutosha, umsupport huyu mwingine, ama chama hiki kama una umaarufu ama hapana, hatujali, chama hiki kwenye gatuzi hili halitafanya nini, chama hiki hakitafanya nini, hakita field candidates. Hiyo challenge tunadhani itaisha leo, kwa sababu leo IEBC inastahili ifanye gazetting ya candidates. Wakisha gazette candidates then kidogo kunakuwa na ule adabu kiasi. Kuna watu ambao mpaka sasa hawajaenda kwa ground kwa sababu ulishafanya nomination ukapata tiketi, lakini unasikia fununu kuwa kutakuwa na zoning. Kwa hivyo hata wagombeaji bado hawajakuwa na amani ile ya kwenda kwa tuseme mfano kama mimi na kwangu hapa Dagoretti North.
No.
Tuko coalition ya Azimio.
ODM iko na candidate Biti Selachi, DAP iko na mimi hapa kama mgombeaji, na kuna vyama vingine vidogo. Sasa hapo tukifika pahali penye wanafanya zoning, unapata kunakuwa na shida kidogo. Hapo Kenya Kwanza nimeona wamefanya zoning tayari, wakamnyima mtu wa UDA wakampatia mtu wa ANC. Na ukiangalia yule mtu wa UDA ambaye amenyimwa tiketi hiyo, amenyimwa nafasi ya kwenda mpaka kwenye ballot, unapata kidogo alikuwa ni mtu mwenye. So tunanyima watu chance na kupiga kura, lakini kwa sababu vyama havipo hapa kwa sababu ya hizi rights. Unajua rights pia ziko na mwisho wake na vile zinadefiniwa. Vyama ziko na interest zake kidogo. Umeona wagombeaji huru, independent candidates, wakati huu ni mwingi sana. Lakini sasa shida ni kuwa hao pia watakuwa wachache sana wenye watafika kwenye ballot, kwa sababu requirements unastahili utafute watu namba fulani na wakupatie photocopies ya ID zao. Kidogo ukipata pia hiyo, kukuwa independent ni ngumu sana, sio rahisi vile watu wanafikiria. Kwanza itabidi ujiuze, watu wazoee, uwapatie nembo. Kukuwa independent kuna sababu kwa nini independent sio wengi. So ni vizuri watu kusema mimi nitaenda independent, lakini hiyo independent ni mzuri kwa theory, lakini ikifika kwa utendakazi wenyewe ni kitu kigumu sana.
Inakuwa shida.
Yeah.
Bi Selina amezungumzia swala zuri la kuhusiana na zoning na yeye kivyake anahisi kuna upande linafinyilia, lakini nikirudi kwako, pengine uko ndani ya muungano, wewe watu wanakupenda kama alivyosema, hata si political science, ameita jina jipya la vocabulary mpya, party science. Ati wewe sasa unaambua ukae kando, sijui kuna sayansi imetumika kutolewa. Wewe unaona hii ni haki ama ni kuwa demokrasia katika siasa nchini?
Si haki kabisa, kwa sababu vile amesema already mtu ameshapewa nomination certificate, amejitayarisha, kama walienda nomination alishaenda na akapata hiyo nomination certificate. So yeye at that point alikuwa sure anaenda mpaka ballot, and then ikuje ifike pahali uanze kuambiwa ati you step down kwa mtu mwingine. Si fair kabisa. Kwanza hii mambo kwa upande wangu sisi hatuko kwa coalition yoyote, na hiyo inanipea furaha na inanipea nguvu kwa sababu najua naenda mpaka mwisho, hakuna mtu atakuja aniambie ati ni step down for somebody else. Kwa hivyo hizo ni kwa sioni kama ni fair, na mi nasema hivi, ingekuwa ni vizuri kwa sababu hao watu wote wenye walipata hizo certificate nafikiria walipata kwa njia inayofaa. Wangewacha tu, si kwa sababu already wako na hiyo coalition, already wanajua ni kina nani wako kwa hiyo muungano yao. Wawawache tu waende mpaka mwisho, watawaletea hizi viti, lakini ikifika pahali hii ya kuanza kuambia mtu a step down in favor of somebody else, haiko fair. Na ujue kwanza hakuna guarantee kwanza hiyo muungano ndio itapita. Hakuna pahali iko guaranteed. Ni kuomba na kutia bidii wapate. So unaona watu wengi sana watalia kwa sababu naamini kila mtu aliingia kwa siasa aingie kwa ballot na apite. Hakuna mtu mwenye aliingia ati ndio coalition, hakuna kitu kama hiyo. Kila mtu aliingia ndio aweze kuingia kwa ballot na apite apate huo uongozi. Kwa hivyo mi kwangu binafsi mi sioni kama hiyo zoni iko fair. Wanafaa uachilie ikiwa wazi, waende, mwenye atapita apate, aletee hiyo coalition hiyo kiti na hao watu, kwa sababu tuseme ukweli, mtu akiambiwa step down, hata akistep down wengine hata wataenda nyuma nyuma wahakikishe hata hao wameanguka. So kwa sababu huwezi nifanya, nimetumia resources zangu, nimetumia time yangu, kwanza nomination vile zinakuanga tough, ni kama tu elections zingine. Then sasa ati uanze kuniambia kwa sababu tunaona hii chama kwa hii coalition ni kama iko na say na sasa tuseme like for example si Wiper ndio iko sana Ukambani.
Huko kwenu kama
Sasa mtu wa chama ingine ambiwe tokea huyu wa Wiper ndio apite ndio Wiper ionekane iko na nguvu. Hiyo inawezekana kweli? Mimi kwanza kama ningekuwa hapo singekubali, lakini already ni late.
Turudi kwako ndugu Mwabonje, alafu turudi mzunguko wa mwisho, mtueleze sera zenu na vitu mnavyotaka. Mwabonje, Kilifi, Gavana Amason Kingi ametoka Azimio akisema kitu kilichomfanya atoke kule ni zoning.
Ndio.
So Kilifi anasema ni pamoja African Alliance PA, na wewe uko UDA, walisemaje?
Mimi jambo la zoning mimi silikatai. Sababu tuko kwenye siasa hapa. Hatujakuja kula biriani. Kama tuko kwenye siasa lazima tuzipige kisiasa.
Ndio.
Kitu muhimu cha chama, kitu muhimu cha mrengo ni kuwa washinde. Sasa wataweka mikakati ya kushinda ambao si kila mtu atakubaliana nao. Wajua sisi binadamu hatupendi, mara nyingine hatupendi kuambiwa ukweli. Lakini ukiangalia siasa, mimi naweza linganisha na mpira ule, kama umecheza mpira wa kandanda.
Naam.
Kuna watu fulani mnaweza kuwa nyote mnacheza namba 1, namba 9. Lakini mmoja akauma bench, mmoja akafanya nini? Kwa sababu kocha amesema huyu naona huyu Messi namba 9 anaweza kushinda wewe. Sasa siasa pia ni vile vile. Kama wewe umeingia katika chama cha kisiasa, wewe si mgombea huru. Sasa kuna mambo kadha wa kadha katika kile chama lazima ufuatilie. Sababu ungetaka cha rahisi, ungetaka na ulazima wa wewe uwe paka kwenye debe, basi jitoe kwenye chama cha kisiasa, ufanye nini? Ujipiganie kama mgombea huru ambao utakuwa na nafasi 100% ya kuwa utakuwa pale. Lakini ukiingia kwa chama cha kisiasa, kama ukiingia kwa UDA ambao kwenye mrengo wa Kenya Kwanza, sasa kuna watu pale ambao wanasema sisi lazima tushinde. Na kushinda hii ndiyo njia. Sasa of course itakuudhi na kwingine itakuudhi, kwingine itakupendeza. Lakini vile nimekupendia, mimi nimeangalia hata kwa nomination. Kuna watu, tuambieni ukweli, hawana upato mkubwa. Lakini wakiambiwa kuwa wewe kidogo kaa kando, huyo kidogo ana upato mkubwa na anaweza shinda, wanafanya nini? Wakasirika, ametoka pale akaenda independent. Kwa hivyo mambo haya yote tuangalie katika huu msingi ama katika mfumo. Lazima tushinde. Na kushinda, wengine wako na popularity kubwa na wengine wako na popularity ndogo. Sasa ni vile sisi binadamu wengi wetu hatutaki kusema kuwa mimi kidogo huyu jamaa amenishinda. Unaona kambe utakuwa umedhalilishwa kisiasa. Tukienda kwa PAA, niliongea na kinara wa UDA wa county ambao ni shangazi wa taifa Aisha Jumwa, akatuambia pale hakutakuwa na zoni. Yes, hakutakuwa na zoni. Kwa hivyo sisi kila mtu mume nguvuze, mume nguvuze.
Kila mtu kivyake. Ah, asante.
Kwa hivyo sisi ambao pale katika kiti cha useneta tuko watatu, ANC, PA na UDA, sote tutapigana, atakayeshinda lakini kura za urais of course tutakuwa tunampatia Daktari William Samoei Ruto.
On that note, wewe ni kijana mdogo sana, unahisi kwamba ni nini ambacho Stewart Madzayo, seneta wa sasa, kwa dakika moja tu anaondoka ama awamu ya pili hajafanya, unataka wewe kule kwenye bunge la seneti ukazungumzie watu wa Kilifi?
Juzi kinara wa Azimio Raila Odinga alisema kuwa kuna wakati Amason Jeffah Kingi alimfuata akamwambia yeye amsaidie na mambo ya EACC. Kwa hivyo kuna pesa zilikuwa zimefujwa pale. Na kinara akasema akiwa Gongoni juzi kwa yes, mimi nilimsaidia Amason Jeffah Kingi mpaka mambo ya EACC akaisha. Sasa hiyo inamaanisha kitu kimoja, pesa za kaunti ya Kilifi zimefujwa. Na wewe kama seneta, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kuwa pesa za kaunti hazifanye nini, hazifujwi. Hilo halijafanyika. Kumekuwa na tuhuma miaka 10 mizima kuwa pesa za kaunti zinachukuliwa, ile miradi ambayo zinafaa kuwekezwa haziwekezwi, pesa zinafujwa. Kwa hivyo huo ni uzembe wa kwanza Madzayo amefanya, na miaka 10 tumempatia nafasi ajirekebishe. Sasa kama miaka 10 hajajirekebisha, jamani, tukimpatia miaka 5 atakuwa amechemsha. Sasa cha msingi na cha muhimu ni kuingia nguvu mpya, mtu ambaye ana maono mapya, mtu ambaye ataleta mikakati mpya kuhakikisha kuwa haya mambo ya fedha kufujwa Kilifi County yanafanya nini? Yanaisha. Na mimi kama mbunge nimehakikishia watu wangu kuwa hizo fedha kufujwa tumebakisha miezi 3 peke yake. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, hiyo tutakuwa tumeweka kwa sanduku la sahau.
Kwa sekunde mbili, waambiaji wapiga kura wa Kilifi, ukiangalia hiyo kamera unayoangalia?
Mimi ukienda kule kwa lugha mamangu wanasema mwanamsikizi kambirwa di. Mwanamsikizi kambirwa di. Yaani mtoto ambaye anasikiza haambiwi mara nyingi. Wakazi wa Kilifi mmenisikiza, sera zangu mnazijua, sitaki kuambia tena. Lakini mjue mkifanya makosa mwaka huu, basi mjue tuko na miaka 5 ya kurekebisha.
Sasa tusifanye makosa, sababu Mwabonje yuko na ameambia yeye yuko tayari na atarekebisha zile shida zote, zile changamoto zote ambazo zimekuwa Kilifi County, tuwazimaliza tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu.
Asante. Asante na kutakia kila la heri Mwabonje. Nikizungumza naye mara nyingine, nazungumza na seneta wa Kilifi na dadangu Bi Selina. Zungumza na watu wa Machakos. Je, ni nini ambacho unataka uwakilishe kule kwenye bunge la kitaifa?
Watu wa Machakos, kwanza nawashukuru kwa sababu mnanitazama. Mi nataka kuhakikishia kwamba nikienda kwenye mbunge nitawatetea. Hatujaiona mswada yoyote imepitishwa kutoka huko kwetu. Niko na mpango mwema kwa wamama wetu na hasa wasichana wetu. Mimi nataka kutetea haki za wasichana. Nataka wasichana wetu, nitapeleka mswada bungeni unaosema wasichana wetu wanafaa kupata free sanitary towels. Na tunajua kuna a lot of domestic violence. One of the things nataka kufanya ni tukue na rescue centers, na pia tuko na watu wengi wako physically challenged. Pia nitapeleka mswada bungeni unasema watu kama hao wanafaa kukuwa na kiti yao ya kuwasaidia, kwa sababu hao watu kuna wale wanatumia madawa, kuna wale wenye wanatumia wheelchairs na wanapata challenges sana na wana mtu wa kuwatetea, na kuna wamama wengi wako na vitu wanafanya na hawana soko. Mi nataka kuhakikishia wamama wangu, watu wa Machakos, mkinichagua, mkinipeleka bungeni, nitahakikisha kwamba zile products mnatengeneza, sababu Machakos yetu imeendelea na iko na vitu mingi, lakini hakuna soko, nitawatafutia soko. Nataka kuhakikishia pia mimi ni mmoja katika wale watu wenye wanatetea mental health. Hiyo naiweka a lot of emphasis kwa sababu watu wengi wako na stress na hawana pa kwenda. Nitahakikisha kwamba tuko na counselors palipote na for free, watu wanaenda wanaongea, wanaweza kusaidika kimawazo. Kwa hivyo mi nawaomba mnishike mkono, mnichague mwezi wa 8, na mimi ninawahakikishia nitawatetea na tutajiona tuko mbele watu wa Machakos. Asanteni sana.
Mungu akutangulie Bi Selina. Na mwisho kabisa tumalizie na Bwana Maliba. Mimi umuona tu kwenye runinga, lakini leo niko naye kwenye runinga hapa Dagoretti Kaskazini. Simba Arati huyo, wataka kurekebisha wapi ambapo Arati ya kupafani? Zungumza na watu wa Dagoretti.
Kwa watu wa Dagoretti ni vizuri umeanza na kuwa Simba Arati amenyanyuka akaenda kule Kisii kuwa gavana. Kama vile tunavyosema huko kwa ground tunasema Simba out chui in, kwa sababu Simba ameondoka, sasa chama cha chui kinatawala Dagoretti North. Lakini kwanza ni hivi kuwa parliament, mimi nataka kuwa mbunge na ni vizuri tuangalie bunge ni nini. Parliament is a manifestation of the people as a government. Kwa hivyo nikikuwa kama mbunge naenda huko, kitu cha kwanza kuwakilisha, sauti yenu isikike. Unajua ni vizuri sana kupiga kura, tukishamaliza tunasema ukiwa pahali kwetu, kule ambako wazazi wangu walizaliwa, mimi nilizaliwa mji huu na nimekuwa hapa nikasomea hapa, lakini kule kwetu Mumias ambako kwenye nimezaliwa, wanasema mtu akija akakwambia nimeona ng'ombe pahali, ni muhimu sana na zenyu zikiwa pati yake. Kwa hivyo pale parliament ninapokuwa ni kwenda pale ni kuwakilisha watu hawa, kupitisha sheria, kwa sababu kazi ya mbunge, tusifanye kazi hii ikawa ngumu kidogo. Wafanyakazi wanaambiwa vitu zikuwe vigumu sana. We make the politics very difficult. Being a member of parliament ni rahisi sana kukuwakilisha wewe, kupitisha sheria na kufanya oversight ama kutetea mali isiliwe na isiibiwe. Mbunge ni watchman wako, is the people's watchman. So vitu vyovyote vinapopotea nchini, mbunge wako kama yuko kwenye seneti ama National Assembly ama kwenye County Assembly, hao ni wabunge wako, hao ndio watchmen wako. Mimi kwa watu wa Dagoretti ninaenda kuwakilisha, kuhakikisha kuwa wamewakilishwa, sauti yao imesikika. Unavyojua vizuri sana, ninajua kuongea na kutetea haki zangu, kwa hivyo nitaongea na mtasikika. Nitapitisha sheria. Najua watu wa Dagoretti hawakumbuki hata mswada mmoja ambao Simba alipitisha. Kwa hivyo huyu ni Simba ambaye probably si Simba kamili. Wacheni chui atembee mtaa. Chui yuko mtaani, asikike, atembee, afanye kazi yake. Kufanya kazi ya budgeting. Mimi sitaki kuja hapa by the way, kuja kwa idhaa ya kitaifa kama KBC na niambie watu nitagawa CDF fairly. Kwani nilikuwa nigawe tofauti? Ni kazi yangu kama kiongozi kuhakikisha kuwa nagawa sawa sawa na kugawa vizuri. Kwa hiyo hiyo haistahili ikuwe nini, ikuwe manifesto ama mimi kuja kuambia, nastahili niwe kuwa kiongozi. Lakini kuna vitu vidogo ambavyo ni lazima tuzungumzie. Kitu kama CDF yetu, ofisi bado tunakodesha ofisi. Ni Dagoretti ya Kaskazini. Hapo ndio pale penye rais, headquarters ya rais iko, State House iko hapo hivyo. Tunakodesha pahali penye CDF inakaa. Ukiangalia hatuna TVET hata moja Dagoretti North.
Na kuna vijana wengi wanataka kufanya kazi. TVET ni vitu rahisi saizi, ni bure, hakuna hata moja. Shule za public huko kwetu ni kama tatu peke yake. Zile zenye zimebaki watu wa kawaida huko chini, watu wa Kawangware, Kabiro, Gatina, wote hawawezi kufikia vitu kama hizo. Kazi ni ngumu pia kwa vijana wetu, housing ni shida bado. Alafu kuna kitu inaitwa maji. Unajua tuko Nairobi, jiji kuu la Kenya, lakini ukienda Kawangware, Kabiro, watu kupata maji ni ngumu sana.
Ukimalizia malizia.
Kwa hivyo mimi ningependa kuwa kiongozi wenu. Mimi ninajua kujipigania, sipendi vya kunyonga kama wale wagombea wapinzani wangu wale wenye wamezoea nomination kutoka hapa na kule kwingine. Mimi nimezoea za kuchinja, na kuwa mbunge sio mtu ambaye amezoea vya kunyonga, ambaye kila siku lazima atafutiwe na ashikiwe kabla apate chake. Mimi ningependa kuwatetea, na huyu ni chui wa ukweli, wachana na ile simba fake.
Asante. Asante. Bila shaka mtazamaji, tunasema asanteni kwa kuja. Asante sana ndugu Shukurani Mwabonje na kutakia kila laheri kule Kilifi.
Asante sana Rashid.
Asante. Asante vile vile Bi Selina Mwenda Kioko na kutakia kila laheri pale Machakos, na asante vile vile pia ndugu Arnold Maliba na kutakia kila laheri pale Dagoretti North.
Asante.
Msikilizaji, Waswahili siku zote wasema ukiona giza limekuwa jingi, jua alfajiri inakaribia. Kwa niaba ya wenzangu Zainab Said, Maliwaza Said, waelekezi wangu, wapiga picha hapa ndani ya studio, shukran sana. Hadi Ijumaa ijayo, wakati sawa na huu, kipindi sawa na hiki, mimi nimekuwa mtangazaji wako, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo na hii ni KBC Channel 1. Kwa heri.